Risala ya wahitimu wa kidato cha 4 2024. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Jina langu ni Fatma Omar Abri, mhitimu wa kidato cha 4 2024. Ninayo furaha isiyo kifani kusimama mbele yenu kwa niaba ya wahitimu wenzangu kusherehekea na kutoa shukrani kwa matokeo mazuri ya kidato cha 4 2024. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, uzima na matokeo haya mazuri. Tunamshukuru kwa baraka na ulinzi wake kwa kipindi chote tulichokuwa shuleni hadi kumaliza, na hatimaye leo tunasherehekea matokeo haya mazuri, kwani bila rehema zake tusingekuwepo hapa leo. Pili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule yetu pendwa kwa miongozo yenu na uongozi bora hadi tumefika hapa tulipo. Tunatambua juhudi zenu za kiuendeshaji na usimamizi bora wa shughuli zote za kiutendaji hapa shuleni. Mmeweka juhudi zenu katika kuhakikisha mnaweka utulivu wa mazingira bora ya utendaji wa walimu wote na wafanyakazi wote. Kwa kupitia hilo, hata sisi tulijifunza katika mazingira tulivu yasiyo na changamoto yoyote. Asanteni sana na tunaomba muendeleze yote mazuri mlioyafanya. Tunatoa shukurani zetu kwa walimu wetu wapendwa kwa bidii zenu, uvumilivu na kujituma. Mmekuwa nguzo muhimu katika safari yetu ya masomo. Mafanikio yetu ni ushuhuda wa juhudi zenu zisizo na kikomo za kutufundisha na kutuelekeza. Vile vile hatuwezi kuwasahau wazazi na walezi wetu kwa upendo wenu, msaada na dua zenu. Mmetupa nguvu na ujasiri wa kukabiliana na changamoto zote. Mmetufundisha thamani ya elimu na umuhimu wa kujituma ili kufikia malengo yetu. Tunawashukuru na tunawaahidi kuendelea kuwa watoto wema na wenye maadili. Pia tunatoa shukrani kwa wafanyakazi wote wa shule za Al-Hikma, kuanzia walinzi, mazingira, wapishi, matron na wafanyakazi wengine wote. Kazi zenu zimekuwa muhimu katika kuhakikisha mazingira salama na bora ya masomo. Mwisho kabisa, ni nasaha kwa wahitimu wenzangu kuwa tunapoendelea na hatua nyingine ya maisha yetu, tujikumbushe kuwa elimu ni ufunguo wa mafanikio. Tusome kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii, tuwe waaminifu na tutangulize maadili mema katika kila tunachokifanya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa ufupi, mimi ni mzazi, nina watoto wa Al-Hikma kuanzia primary mpaka sekondari. Nadhani huenda wangekuwa na chuo kikuu, inshallah Mwenyezi Mungu angenijalia kuwa na huyo mtoto wa kufika level ya chuo kikuu, pia ningempeleka Al-Hikma University inshallah. Na kama mzazi, kuna shule nyingi ambazo tungeweza kuchagua kupeleka watoto wetu, sio kwa sababu ya kwamba Al-Hikma labda ada yake ni rahisi au ada yake ni ghali kwa ajili ya makundi fulani. Hapana, wazazi tunachagua kuwaleta watoto wetu Al-Hikma kwa sababu tunajua ni kitu gani tunakihitaji kwa watoto wetu, na tunajua watoto wetu wapate elimu ambayo inawapa sifa gani katika maisha yao. Kwa ufupi, tunajivunia sana watoto wetu kusoma Al-Hikma na tunawashukuru sana uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote, hata wale ambao wanafagia shule zote za Al-Hikma. Kwetu tunawashukuru sana kwa kazi nzuri walizozifanya. Nisingependa kurudia kwa sababu msemaji katika wanafunzi ameshaeleza shukrani katika makundi yote ambao na kwetu sisi wazazi ndivyo tungerudia, lakini kutokana na uchache wa muda nisingependa kuyarudia hayo. Isipokuwa ninachoweza kusema tu ni kwamba sisi kama wazazi tuna manufaa makubwa sana kwa watoto wetu kusoma shule hizi, na tunajaribu kutafuta sababu kwa Mola wetu ya watoto wetu kuongoka kwa kuwaweka katika haya mazingira. Kwa iwe ni changamoto kwa watoto wetu kujua kwamba wazazi tunajitahidi kutekeleza wajibu wetu, kazi ibaki kuwa kwao. Waliomaliza form 4, sio lengo la wazazi kuhakikisha watoto wetu wanaishia hapo, na kwamba kwa sababu wamefaulu vizuri na leo mnapongezwa kwamba tumeshamaliza au nyie mjione kwamba mmeshamaliza kabisa. Hapana. Hii ni katika safari na inataka mwendelezo wa mlichokipata hapa. Nadhani katika maisha tunachokihitaji kwenu ni zile tabia njema na kufuata mwongozo ambao Mwenyezi Mungu ametuongoza ambao mmepata katika mazingira haya ya shule. Kwa hiyo tunawaomba mjitahidi, najua sio kitu chepesi, lakini muhimu ni kutambua kwanza kwamba ninatakiwa kuwa katika namna gani, Na kinachotegemewa kwetu ni kitu gani, ili muweze kuibeba vizuri taswira hiyo kwa ajili ya kwenu nyewe wenyewe, kwa ajili ya pia wazazi wenu, na pia iwe ni manufaa makubwa kwa ambao wameamua kuacha vitu vingine vya kufanya na kuamua kupeleka jitihada zao na uwekezaji wao katika shule hizi. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo machache, nirudie tu kwamba tunaushukuru sana uongozi wa shule kwa kazi kubwa ambao wameifanya ya kutengeneza miundombinu, kuchagua timu ya kufanya nayo kazi ambayo itawawezesha kufikia malengo ambao wameyategemea. Tuwashukuru sana walimu, nafahamu sio kazi rahisi, mimi mwenyewe ni mwalimu. Najua kudili na wanafunzi ni kazi ngumu, kudili na sisi wazazi ni kazi ngumu. Pia mna ya kwenu pia kama familia na mengine, lakini mmeamua kutoa nguvu zenu zote kuhakikisha kwamba malengo ambayo yamewafanya hawa wanafunzi kuwepo hapa yameweza kutimia. Sisi tunawashukuru sana mpaka wale ambao wanakuja kuleta vyakula shuleni au wapishi au nani, ile timu yote kwetu ni muhimu sana, kwa sababu angekuwepo mtu pale ambaye akaleta chakula au akapika chakula ambacho ni kibichi, watoto wetu wakaumwa matumbo na nini, kwetu ingekuwa ni shida. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa timu yote mlioichagua, usimamizi mnaofanya na kuhakikisha kwamba matunda yanapatikana mazuri katika yale ambayo tumeyakusudia. Watoto wetu tunawashukuru sana, mmejitahidi, mmefanya vizuri, lakini mjue kwamba huo ni mwanzo tu, tunahitaji mwendelezo. Nadhani tunahitaji mwendelezo katika haya ambayo mmeyafanya. Safari mlioianza bado ina mambo mengi. Tunasema kujifunza ni swala la maisha yote, it's lifelong process. Kwa hiyo hapo ni mko kwenye safari, isipokuwa tunachojitahidi kuwafanyia ni kuwapa mipaka, boundaries, kwamba wakati huo una navigate kwenye safari yako hiyo, vitu gani vya kuzingatia, and then tunaombea kwa Allah mwende as far as far you can go, kuhakikisha tunafikia lengo letu la kuumbwa, na pia tusiache sehemu yetu katika dunia. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nitumie fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kama haitoshi, ni mwenyekiti pia wa kamati kuu ya mashindano makubwa ya Quran barani Afrika, lakini pia ni dai wa kimataifa ambaye ni Sheikh Nurdin Kishki kwa ajili ya nasaha. Kwa hiyo inshallah niwaombe tuendeleze utulivu ambao tuko nao, lakini sio utulivu tu, na umakini, tena umakini ule ambao ni zaidi ya mtungauzi kwenye sindano. Nafikiri unajua mtu akitungauzi kwenye sindano anavyomakinika pale.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu walimu, wazazi, walezi na wanafunzi kwa ujumla, bila ya kuwasahau waandishi wa habari na watumishi mbalimbali walio chini ya taasisi yetu Al-Hikma Foundation. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2025 tumekutana kwa ajili ya tukio maalumu, tukio adhimu, adimu na muhimu. Tumekutana kwa ajili ya kupongezana, kwa sababu moja ya slogan ya Al-Hikma Foundation, tunapofanya vizuri tunapongezana, na huu ndio Uislamu. Uislamu ni dini ya appreciation. Mtu anapofanya vizuri tu appreciate aliyoyafanya, tumpongeze, tumwombee dua, na sio mtu anapofanya vibaya kazi ni kumsakama tu. Waswahili wanasema shilingi ina pande mbili.
Zamani shilingi ya Nyerere ilikuwa ina bichwa na mwenge, na sisi Al-Hikma Foundation huwa tunapenda kugeuza shilingi pande zote mbili. Tunapokuwa tunashuka, tunaitana, tunafungiana ndani, tunasemana nini tatizo, na tukifanya vizuri tunajitokeza hadharani kupongezana. Kipi sasa leo kilichotukutanisha? Kilichotukutanisha leo ni kuja kuwapongeza vijana wetu wa shule zetu zote tatu kwa ufaulu ulio mzuri sana, kwa matokeo yaliyo mazuri sana. Kabla sijawasomea haya matokeo, nikwambieni tu Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kielimu na kijamii. Ni taasisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitilia baraka na tunaomba aendelee kuitilia baraka. Hivi sasa tuna vituo vya kielimu kama vitano. Hapa tulipo ni daycare na nursery school. Na hii shule ilikuwa zamani inafahamika kwa jina la shule la Tayyibati. Al-Hikma Foundation tumefanikiwa kuinunua hii shule na alhamdulillah tumeifanya kuwa ni shule kwa ajili ya watoto wadogo tu. Na nadhani leo mmejionea mazingira kiasi fulani yavutia, na bado plani yetu haijakamilika. Tunaomba sana dua zenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi ili yale malengo yetu yaweze kutimia. Semeni amin. Kisha tuna primary school na tuna Al-Hikma Girls Secondary School na tuna Al-Hikma Boys Secondary School. Lakini kituo cha tano ni kituo cha elimu ya dini tu ambacho kiko pale Vetenari karibu na msikiti. Chini panauzwa mandi, juu tuna maahad ya elimu ya dini tu, na tunafundisha free, hatutozi chochote katika masomo ya dini wala Qur'ani. Tunahitaji vijana wa Kiislamu waweze kuijua dini yao. Al-Hikma Foundation ina malengo mengi sana, lakini kawaida yetu huwa hatuyaweki malengo yetu wazi. Lakini moja naweza nikasema, moja ya malengo yetu, girls na boys tuwe na form 5 mpaka 6. Na kule boys mipango imeshaanza. Boys kule mipango imeshaanza. Kuna mtu anaitwa Suleiman Sareva anatunyima raha. Sasa amesema sana. Sasa hivi tunaendelea kujenga madarasa, tuko gorofa ya kwanza. Tukimaliza gorofa ya kwanza tukafanya finishing, tutakaa nao kuwauliza sasa 5 na 6 panawezekana? Wakisema ndio, tutaanza process haraka sana. Na upande wa bweni tayari bweni la gorofa moja limeshakamilika. Tatizo letu ni moja tu, tunakuwa kwa kasi, kwa taufiki ya Allah, kwa rahma za Allah, kwa baraka za Allah, na tuna mambo mengi tunayafanya kwa wakati mmoja, na ndio maana baadhi za project zinachelewa kwa sababu unajenga maeneo mawili matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu wazazi, wadau wa Al-Hikma, katika hili mtutilie dua hasa na mtuvumilie. Tutilie dua na mtuvumilie, kwa sababu maendeleo au mambo mazuri siku zote hayataki haraka kama wanavyosema Waswahili. Upande wa girls, moja ya malengo ya taasisi Al-Hikma Foundation kuvunja jengo hadi lingine. Girls pale majengo yako manne. Malengo yetu ni kuvunja Jengo moja kupandisha juu. Baada ya hapo wanafunzi wanahamia katika jengo jipya, tunavuja jengo la pili, la tatu, la nne. Haya ndo malengo, na tunamwomba Allah siku zote atilie baraka malengo yetu na aweze kuyatimiza. Mengi na mengi, chuo cha ualimu, lakini pia chuo cha udaktari na hospitali, nadhani mnaiona ile pale inakwenda hospitali ya ghorofa 10 na tuko ghorofa ya 3, na tukashauriana tukaona bora tuanze kufanya finishing hizi tatu zianze kufanya kazi, tutaangalia baadaye madama foundation yetu inaturuhusu zaidi ya hapo. Tuliwahi kukaa kikao na mkuu wa shule wa girls Mr. Yasin na Madam Fatma wakilalamika juu ya majengo yao, hasa jengo lile ambalo liko karibu na msikiti. Baada ya kujenga msikiti mkubwa mzuri, mnaonaje msikiti wetu jamani? Ni msikiti pekee ambao Temeke utakuwa una lifti kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya wazee na watu wagonjwa ambao hawawezi kupanda kwenye ngazi. Kwa hiyo utaona girls upande mmoja kuna ujenzi wa msikiti, upande wa pili kuna ujenzi wa hospitali. Kwa hiyo watu wa girls tukawaambia watuombee dua tuweze kumaliza hizi project mbili. Baada ya hapo watuombee Allah tufanyie wepesi tuweze kuingia upande wa shule yenu ya girls. Haya ni malengo machache nimeyasema, makubwa tunayaficha kwa sababu huwa malengo makubwa hatuko tayari kuyaweka wazi. Tunachokuombeni mtuombee dua, kwa sababu katika maendeleo fitna na hasad hazikosekani. Kwa hiyo mtuombee dua, Allah tuepushe na hasad na fitna na wenye visokoro kwinyo. Semeni amin basi. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla kwa matokeo mazuri. Na alhamdulillah, matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary, girls na boys. Hongereni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko boys. Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko Al-Hikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Nyi wanaume mbona hata hamsemi Allahu Akbar? Takbir. Wanaume takbir. Kila anayejijua ni mwanaume takbir. Takbir. Maana naona mnaanza kuleta visokoro kwinyo humu humu. Narudia matokeo. Al-Hikma Girls Division 1 67, Division 2 16 na 3 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0, alhamdulillah. Al-Hikma Boys Division 1 40. Semeni mashallah basi, hata mjipongezi.
Al-Hikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, hatuna 0. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze. Na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake. Na nyie vidume hata mkiota ndevu bado wanetu. Huko mnakokwenda muikumbuke Al-Hikma Foundation imewatendea mema kwa namna moja ama nyingine, muikumbuke kwa dua na kwa kheri. Na mtakapohitajika wakati wowote, hakikisheni mnaitikia wito wa taasisi iliyowalea kiroho, kiimani na kielimu. Lakini tuna umoja wa wanafunzi waliomaliza katika shule zetu Al-Hikma Alumni. Naomba mujiunge, wasichana na wavulana, jiungeni katika alumni hizi. Maana yake mnaendeleza yale yale ya Al-Hikma Foundation, na wenzenu waliowatangulia katika alumni hizi wanafanya mambo mengi makubwa, wanasaidia mayatima, wanakwenda mahospitalini, wanasaidia wagonjwa mbalimbali. Na Qur'ani imesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Kwa hiyo msione bana mimi nishamaliza bwana, Al-Hikma ananifatafata mpaka huku, utakuwa unafanya makosa na utapata madhambi. Na niwaombe wazazi wenu ili muendelee kuyaishi yale yale ya Al-Hikma. Wazazi muwaruhusu watoto wenu, ikiwezekana muwaamuru wajiunge na umoja wa wanafunzi waliohitimu katika vituo mbalimbali vya Al-Hikma ambao ni maelfu kwa maelfu maarufu kama Al-Hikma Alumni. Mwisho, kwa kuwa matokeo ya primary yalikuwa ni ya mwaka jana, si vibaya pia nikayataja. Al-Hikma Primary, masha Allah tabarakallah, hata kama matokeo ya mwaka huu yanahusu hawa sekondari, lakini kuwaonyesheni kwamba tuko vizuri kiasi gani. Al-Hikma Primary, masha Allah tabarakallah, wanafunzi wetu wana A na B tu. Mfano Al-Hikma Primary A zipo 139 na B zipo 28 tu. Hatuna cha C wala D ya dada wala F ya Fanta wala J ya Juma, hatuna. Hii ni wazi kwamba kazi inafanyika. Hongereni sana shule zetu zote kuanzia primary girls na boys. Baada ya kusema hayo, sisi pia hatuna tabia kupongeza kwa maneno, tunapongeza kwa maneno na vitendo. Sasa niseme kama mgeni rasmi ya shughuli hii ambayo ni fupi, ambayo malengo yake ni kupongeza shule zetu kwa kufanya vizuri na kwa matokeo yaliyo mazuri, niseme niko tayari kugawa zawadi zilizoandaliwa kwa ajili ya walimu wetu, certificate kwa ajili ya watoto wetu. Mimi niwaombe vijana, certificate hizi zitengenezee kabisa frame, ziweke nyumbani kwako, hata kwenye chumba chako. Usione itanisaidia nini mimi. Mimi siwezi kupata kazi kwa kitu kama hichi. Ile itakusaidia siku utakapopata mtoto, ataona baba alivyokuwa akiupiga mwingi au mama wakati huo. Kwa ni kumbukumbu, ni dhikrayat ambayo hatupaswi kupuuza. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa wazazi, mazingira ya Al-Hikma Nursery na Daycare School nadhani mnayaona. Tunahitaji watoto wenu sasa, wadogo zao na hawa muwalete hapa. Natoa wito, tunaomba muwalete ili kuanzia foundation hadi kwenda juu watoto wetu waweze kulelewa kielimu, kimazingira yaliyo mazuri na kimaadili na kiimani. Kule primary Tulikuwa tumechanganya nursery na primary, tuliona watoto hawana sehemu ya michezo, hawana hivi, hawana lile, lakini hapa mnaona sasa hakuna kisingizio. Watoto wanakimbizana, mtoto kama mvivu wa kusoma akiambiwa siku ya shule tu anawaza hizi bembea, anawaza sehemu za kucheza mipira, na wenyewe wameomba tuwajengee swimming pool hapa, na tumesema tutawajengea, eneo bado lipo na linatosha, ili kuwafundisha kuogelea na wao insha Allahu taala. Kwa hiyo wito wangu ni huo, endeleeni kuiamini taasisi ya Al-Hikma Foundation. Vituo vyake kama mlivyosikia matokeo yake ni mazuri, mazingira ni mazuri. Wito wangu wazazi, muendelee kutuamini, kutuunga mkono na kutuombea dua. Sisi na nyinyi ni wazazi, nyinyi mmezaa, sisi tunalea. Kidole kimoja hakiwezi kuua chawa na mkono mmoja hauwezi kujenga, hauwezi kupiga makofi. Baada ya kusema hayo, nawapongeza na wazazi kwa matokeo mazuri ya watoto wenu na wadau wote wa Al-Hikma Foundation. Allah aiweke Al-Hikma juu na juu zaidi, na aibariki zaidi, na aifungulie milango ya kheri. Allah aijalie Al-Hikma iwe mfano kwa Waislamu katika nchi hii na Afrika kwa ujumla, na Allah aijalie Al-Hikma iweze kusaidia Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wafuatao sasa ni vinara sasa waliopiga A zote masomo yote 1.7, umetandika 1 ya 0.7, A zote masomo yote. Machampion ni wafuatao. Wa kwanza ni Samira Malik Salum 1.7, A zote. Wa pili, hawa wanapewa zawadi za aina mbili, zawadi ya cheti na zawadi ya medali. Machampion 1.7. Wa pili ni Nasra Amur Muhammad 1.7. Watatu ni Naila Tambwe Abdul. Naila Tambwe Abdul afatiwe na Latifa Fadhil Suleiman. Oh, Naila Tambwe. Naila Tambwe. Mashallah. Anaifuata ni Latifa Fadhil Suleiman. Anaifuata ni Khairat Rajab Suleiman. Khairat Rajab Suleiman 1.7. A zote. Surprise. Mwingine ni Fatma Omar Abri 1.7. A zote.
Naam, tunaendelea. Zawadi bado zipo, mashazi kwa mashazi. Ilikuwa ni zawadi ya vyeti na sasa tunaendelea na zawadi nyingine. Kitu ambacho nimependa kwa wanafunzi wa Al-Hikma si kwamba wanafundishwa upande wa taaluma tu, hadi maadili. Chambilecho Sheikh Kishki hawana visokoro kwinyo. Wewe unaona wale ambao hawajapata wani vile ambavyo walikuwa wakiwashangilia wenzao ambao wamepata wani. Jambo jema kabisa. Sasa ni zawadi za walimu, si ndio? Haya. Napewa nang'atwa sikio hapa, kuna walimu wa kawaida. Kwa hiyo ule msemo wetu kwamba usione vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hiyo hawa waundwaji nao wamekumbukwa. Zawadi ambazo zinatoka hapa ni kwa walimu wote.
Katika shule za Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls, kwa sababu wao ndio ile sababu. Si rahisi sana kukumbukwa wao, mara nyingi pongezi zinaenda tu kwa wanafunzi, lakini katika ule msemo ambao nilisema awali, unapopendezwa na kijani kibichi pamoja na matunda mazuri yanayoning'inia mtini, usisahau mizizi isiyoonekana chini ya ardhi. Kwa hiyo tumewakumbuka ama wamekumbukwa walimu. Mwalimu Zuberi Ali, Zuberi Ali, tunaomba ufike meza kuu kwa ajili ya zawadi. Anayefuata ni Mwalimu Zuhura Hamis. Zuhura Hamisi ajiandae Madam Rahma Salim. Rahma Salim. Hii zawadi ni ya bahasha, na mimi MC sijui kwenye bahasha kuna nini, lakini zawadi ya bahasha. Mwalimu Juma Shaban, Mwalimu Juma Shaban, Madam Zakia Abu, Madam Zakia Abu. Ajiandae Maisara Othman, Maisara Othman. Mustafa Mohamed, Mustafa Mohamed. Ajiandae pia Mwalimu Rashid Mgambo, Rashid Mgambo.
Huyo ndo mgambo.
Abdurrahman Mihina, Abdurrahman Mihina. Haya, Tauhid Idrisa, Tauhid Idrisa. Ajiandae Idrisa Msuya,
Idrisa Msuya hayupo.
ajiandae Idrisa Msuya, naambiwa hayupo. Ajiandae Mabruk Mwatu Yobe.
Na hiyo bele kwa rangi yake.
Mwalimu naona washangiliwa sana huyu. Mashaallah, mashaallah. Mariam Lipende, Mariam Lipende. Mwaikambo Kaleluka, Mwaikambo. Jamila Juma, Jamila Juma.
Hayupo. Hayupo yule Jamila Juma hayupo.
Saidi Jumanne,
Sababu Jumanne yupo. Mwenye kanzu.
Saidi Jumanne. Ajiandae Mohamed Bilal,
Ahmed Bilali. Mwenye kanzu.
Mohamed Bilal. Haya, Burhan Shira, Burhan Shiraz. Hanid Hassan.
Au ulikuwa ni upande wa girls au upande wa boys?
Hao ni walimu wa Al-Hikma Boys ambao wamefanya balaa kubwa sana pale.
Girls, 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 girls.
Wamefanya, vijana wao wamefanya balaa kubwa sana.
Ni girls wale.
Kiswahili balaa ni neno baya, lakini Kiswahili cha kisasa balaa ni kitu kikubwa zaidi katika positive way. Sasa hivi ni walimu wa Al-Hikma Boys. Al-Hikma Boys, wale walikuwa ni wa Al-Hikma Girls. Hawa ni Al-Hikma Boys. Mwalimu Rajab Batashi. Rajab Batashi. Wanafunzi wa boys wamepoa sana, amwashabiki kabisa walimu wenu. Khalfan J Khalfan. Khalfan J Khalfan. Daudi Abubakari Daudi. Daudi Abubakari Daudi. Idi Hamis. Idi Hamis. Mimi nahisi vijana wa boys wameona wamepigwa bao na girls. Kwa hiyo ndio maana hawashangilii walimu wao. Jamila Sef Mkuyu. Jamila Sef Mkuyu.
Jamila Sefu Mkuyu aje Maklin Emmanuel Kapanga.
Maklina.
Maklina Emmanuel Kapanga. Masha Said Masha. Masha Said Masha. Abdallah Tego. Mwalimu Abdallah Tego. Bila shaka hayupo. Zainab Saleh Ali. Zainab Saleh Ali. Rajab Amiri Mkurumbona. Mashallah. Sijajua siri ya mwalimu huyu. Sijajua siri ya mwalimu huyu ni nini. Naona shangwe la wanafunzi kwa mwalimu huyu limekuwa kubwa sana.
Nasoro mtaje huyo. Ni nini?
Haya, mwalimu huyu atuambie siri ya kushangiliwa peke yake tofauti na walimu wengine wote. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ukaribu na vijana wangu. Shukrani.
Nasoro Bakari. Nani? Nasoro Kizaraji. Nasoro.
Nasoro Buzaragi. Nasoro Buzaragi.
Alipata Ansari kutoka kusoma.
Haya boys, naomba kijana mmoja wa boys hapa aje hapa atuambie kwa nini mmemshangilia sana yule mwalimu. Njoo, njoo.
Rahma Isa.
Rahma Isa Ramadhan. Takbir. Ngoja tuje kumsikia hapa mwanafunzi atuambie kwa nini mwalimu yule wamemshangilia sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani huyu?
Naitwa Lukman Abdulkadir Omar.
Hebu tuambie kwa nini yule mwalimu mmemshangilia sana kuliko wote?
Mr. Mkurumbona?
Yes.
Mr. Mkurumbona kwanza sisi tumemkuta pale, alikuwa bado hajaanza kuwa class teacher yetu. Ameanza kuwa class teacher yetu form 4 hivi, namalizia ndo akaja kuwa class teacher yetu. Alhamdulillah tumeishi naye vizuri sana. Sio kwamba walimu wengine tumekaa nao vibaya, tulikaa nao vizuri, lakini Mr. Mkurumbona alikuwa ni zaidi. Alikuwa babu, alikuwa baba. Na hivyo hivyo Na hivyo hivyo tukafanikiwa, yani ikafika kipindi yani kama mwanafunzi yani amekorozana na mwalimu yote tunaenda kwake. Yani inafika kipindi tunataniana na walimu wetu. Kwa hiyo tumekuja hapa tunafurahi alhamdulillah. Kwa hiyo kwa Mr. Mkurumbona yeye ni baba yetu. Kwa hiyo kama inawezekana kuna zawadi nyingine naomba ongezee.
Njoo, njoo, njoo. Kwa hiyo mnamtania sana.
Kwa babu yetu na mpaka sasa hivi babu yetu.
Mnamtania vipi? Mnamtaniaje?
Tunamuita babu au jido.
Haya. Naamini tumefahamu kwa nini mwalimu huyu ameshangiliwa sana. Lakini bila shaka wanafunzi wa Al-Hikma Girls wana upendo mkubwa sana kwa walimu wao. Ndio maana huwa wanashangilia sana. Na hilo limedhihiri, boys wanaonekana wanampenda sana. Na sio kusema sana, wanampenda kweli. Maana kuna kumpenda mtu sana, alafu kuna kumpenda kweli. Kwa hiyo labda mwalimu huyu wanampenda kweli, wengine wanampenda sana.
Rahma Isa.
Tunaendelea.
Rahma Isa, Rahma Isa.
Rahma Isa. Madam Rahma Isa. Idrisa Uthman. Mwalimu Idrisa Uthman.
Mwalimu wa hesabu huyo. Hesabu huyo.
Idrisa Uthman. Mbona mwalimu huyu nimesikia mmesema eh?
Basi huyo.
Ha, naambiwa huyu ni mwalimu wa mathe huyu.
Hassan Ismail.
Eh? International teacher. Allahu Akbar. Sio jambo rahisi yani, mpaka wanafunzi wanakukubali una kitu special, wanamuita international teacher. Huyo ni mwalimu wa mathe. Na tuliosoma mathe tunaijua. Lakini yeye ni mwalimu wa mathe. Hassan Ismail Limbega. Hassan Ismail Limbega. Darda Ayub Habib. Darda Ayub Habib. Mwalimu Darda Ayub Habib. Aje Mwalimu Kasim M Itibali. Kasim M Itibali. Yusuf Omar Kabwili. Yusuf Omar Kabwili. Huyu naambiwa hayupo, lakini kuna mwalimu Alfan Mohamed Kingazi.
Sasa hawa watakuja kwa majina yao, vitendo vyao.
Haya, zawadi zinaendelea na mashallah uongozi wa Al-Hikma Foundation hawajataka kuwapa zawadi walimu peke yao, kwa sababu shuleni kuna wafanyakazi wengi ambao kila mmoja automatically wanakuwa na mchango wake kwa wanafunzi kufanya vizuri. Huenda isiwe katika ile njia ya moja kwa moja kwa maana ya ufundishaji, lakini katika hali pia kimazingira, malezi. Kwa hiyo hao pia wamekumbukwa. Kwa hiyo tunamuomba hapa Matron Hidaya Kambi. Hidaya Kambi naye ana zawadi yake hapa. Lakini kuna matron mwingine anaitwa Hawa Hamis.
Na huyu hayupo.
Huyu naambiwa hayupo Hawa Hamis, lakini ataipata zawadi yake.
Na huyu pia hayupo.
Matron Zulfa Francis naye hayupo. Lakini kuna HR Madam Mariam naye hayupo ila ataipata. Kuna msaidizi wa taaluma Bakari Mohamed Bakari. Bakari Mohamed Bakari. Boys hao jamani eh?
Huyu wa girls.
Haya, girls kuna huyu ni Asia au Asia? Ah, sawa. Muhidin Nasib Saif, Assistant Academic.
Assistant Academy.
Lakini yupo pia Academic Master Hamis Haj Saidi. Hamis Haj Said. Kuna mkuu wa taaluma Ahmed Omar Bakari. Ahmed Omar Bakari. Kuna Assistant Headmaster Fatma Msham. Girls huyo. Haya. Mashallah. Haya.
Kama mkuu wa shule wa girls, wa boys.
Makamu mkuu wa shule. Bila shaka bashasha na taadhima usoni kwa wanafunzi ni udhihirisho wa uungwana aliokuwa nao mwalimu. Makamu wa mkuu wa shule Walid Hassan Ismail. Walid Hassan Ismail.
Mkuu wa shule wa girls, mkuu wa shule wa boys, hizo zilizobaki.
Haya, zimebaki zawadi mbili. Zimebaki zawadi mbili. Mkuu wa shule wa boys na mkuu wa shule wa girls. Suleiman Nuhu Sereva yuko meza kuu pale na ana zawadi yake. Lakini mkuu wa shule girls Yasin Ali. Haya, swali la mkurugenzi hapo. Mkuu, tumeita walimu wawili hapa, mkuu wa shule wa girls na wa boys. Ajabu ni kwamba wa girls wameshangiliwa sana, lakini wa boys huko hamjamshangilia. Kwa nini? Shehe anasema au mkuu da. Haya, tumemaliza upande wa zawadi, tumemaliza na tungeomba meza kuu mketi hapo insha Allah. Ndugu hadhira, jambo ambalo limetukusanya katika siku hii ya leo lilikuwa ni hili la kuwapongeza vijana wetu hawa wa Al-Hikma Boys na Al-Hikma Girls kwa kile ambacho wamekifanya, na hivi ndivyo watu wanavyofanya. Kwa hiyo tuwashukuru sana uongozi kwa kuyaona haya, kwa kuwapa motisha walimu kwa hichi ambacho wamekifanya, lakini pia na wanafunzi. Tunaamini hii itashajiisha zaidi kwa wanafunzi wengine ambao wako chini, kwa maana form 4 wa mwaka huu, na walimu wao watazidi kufanya kile ambacho wamekifanya. Na hili jambo la kiungwana sana ambalo limefanywa.
Jamani, mwanzoni nimesema sisi leo Al-Hikma tunawapongeza walimu wetu kwa maneno na kwa vitendo. Tutaangalia na nyinyi mtafanyaje, lakini mwanzo mwisho wazazi mmeuchuna. Bahati nzuri kuna mzazi amejitokeza Amesema anatoa ofa kwa walimu wakuu hao wawili wa sekondari, Mwalimu Yasin na Mwalimu Sareva. Ofa yake anawapa ofa ya kuwapeleka Zanzibar wao na wake zao, na hoteli juu yake, usafiri juu yake, chakula juu yake. Mtihani utakuwa sehemu moja tu ikiwa wanawake zaidi ya mmoja, lakini kama wanawake zaidi ya moja itabidi wapige kura. Kura ile itakayemdondokea ndiye atakayekwenda Zanzibar insha Allahu taala. Mzazi huyu Allah ampe kila la kheri, Allah ampe siha na afya njema, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, amfungulie milango ya kheri. Semeni amin basi. Yaani nyinyi wazazi wengine huyu kawabeba, yani huyu kawabeba kimasomaso, hata amin umeshindwa kuitikia. Mzazi huyu Allah amlipe kila la kheri, pale alipopapunguza Allah amzidishie, kama alivyowafurahisha walimu wetu, Allah amfurahishe duniani hadi akhera. Na Allah afurahishe wazazi wote na wanafunzi wote na wanafamilia wal Hikma wote. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.